Hujambo, karibu. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, na tukiangazia yale ambayo tuko nayo, kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba Milton Nienov amesema kwa kiasi kikubwa amefanikiwa kumaliza tatizo la Aishi Salum Manula la kufungwa magoli ya mbali, na sasa mlinda mlango huyo hawezi tena kufungwa aina hiyo ya magoli. Milton amesema amejiunga, ambaye yeye amejiunga na Simba Januari mwaka huu, anasema kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuutengeneza uimara wa magolikipa wa timu hiyo, hasa Aishi ambaye amekuwa na rekodi nzuri sio tu kwenye VPL lakini pia hata ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha huyo anakwenda mbali zaidi na kusema kwa sasa hakuna mlinda mlango ambaye anaweza kufikia hata nusu ya ubora wa Aishi Manula. Kutoka Johannesburg, Afrika Kusini, Ahmed Ali amefanya mazungumzo na kocha huyo na hii hapa taarifa yake.
Simba ndani ya Afrika Kusini, yes, wako hapa wakijiandaa na mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs ambao utapigwa Mei 15 mwaka huu katika dimba la FNB. Jana wamefanya mazoezi yao ya kwanza na leo pia wataendelea na mazoezi yao na muda ni ule ule saa 12 jioni kwa saa za hapa Afrika Kusini, sawa na saa 1 jioni kwa saa za hapo nyumbani. Na kimsingi huo ndio muda ambao mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs itachezwa, na kwa siku wanafanya mazoezi mara moja tu. Leo kwa upekee kabisa tunafanya mahojiano maalum na kocha wa magolikipa wa Simba Milton Nienov, raia huyu wa Brazil.
Before I come here, I got corona in Brazil. I stayed for 2 weeks at home. I asked the club every information about the keepers. Eh? And the club sent to me and I checked the matches, especially Manula, because Manula played too many matches before I come here.
Kabla ya kuja hapa nilipata corona Brazil, nikakaa wiki 2. Nikawaambia klabu ya Simba wanitumie taarifa zote za magolikipa, haswa Manula, kwa sababu Manula ndo alikuwa anadaka sana.
And I saw what Manula, which problem Manula had.
Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa najua matatizo ya Manula.
And when I come here already, I know.
Kwa hiyo nilichokifanya ni kutumia uzoefu wangu wa miaka 20, na tatizo la Manula ilikuwa ni kucheza cross, corner na free kick.
Another problem Manula had the balls from far, shoot. Both of the situation, I did too many exercises with him, with other keepers also, Ali and Beno, and I'm very happy with the improvement.
Nikaanza kufanyia kazi hilo. Ila sehemu nyingine Manula yuko sawa sawa, na tatizo nyingine ni kufungwa magoli ya mbali. Kwa hiyo tukafanya mazoezi na Beno na Ali, na nina furaha wameimprove.
Until now, Manula improved too much. Not only Manula, Beno and Ali too. Né?
Kocha, umekuwa Tanzania kwa takriban miezi 4 na umecheza baadhi ya mechi na timu mbalimbali za ligi kuu. Umeshuhudia makipa wengi. Kwa upande wako, Aishi Manula ni golikipa bora wa Tanzania?
Honestly, no. In this moment, Manula is improving too much.
Kusema kweli, hapana. Kwa hiki kipindi Manula ni bora sana.
Very happy about that.
Sioni golikipa yeyote anayeweza kumzidi Manula.
I told you. His quality now, his moment now is very good.
Sio kwa sababu mimi ni kocha wake, hapana. Kwangu mimi Manula ni bora na sioni kipa yeyote akisogelea ubora wake.
And I don't see any keeper close to him now to fight, for example, the national team, the jersey number 1.
Hata kwenye timu ya taifa hakuna kumchallenge. Manula yuko mbali sana.
Manula is very far now in this moment.
Turejee kwenye mchezo wenu wa Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs. Ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Unaifahamu Kaizer, umekuwa hapa Afrika Kusini kwa zaidi ya miaka 12. Ni mchezo wa aina gani na je, unaiona Simba ikitoboa kufika robo finali?
I know most of the players of Kaizer Chiefs. I know what Kaizer Chiefs is, big team here in the league, national league not okay, but different situation.
Nawajua wachezaji wengi wa Kaizer Chiefs. Najua nini wanaweza kufanya na timu kubwa, ingawa haifanyi vizuri kwenye ligi ya ndani, lakini ligi ya mabingwa Afrika ni kitu tofauti sana.
League is final
Huwezi kuchukulia poa timu kubwa kama Kaizer yenye mashabiki wengi, historia kubwa, na eti kwa sababu inafanya vibaya kwenye ligi.
to another club, very difficult. You are very, very prepared to prepare very well everything about
Robo fainali ni kitu kingine. Tunapaswa kufanya maandalizi makubwa na naamini tunakwenda nusu fainali, japo sio rahisi.
and I believe you can go to semi-final.
Ni Milton huyo Nienov, kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba akifanya mahojiano na Ahmed Ali mapema hii leo. Lakini wakati huu mwenzetu Ahmed Ali akiwa huko Johannesburg, bila shaka ni wasaa mzuri sana wa kuzungumza naye kufahamu siku imeishaje, siku imeanzaje, na pengine mabingwa hao wa Tanzania mambo yanakwenda vipi. Ahmed Ali, habari za jioni?
Abdallah Chikawe, yes, tayari Simba amemaliza mazoezi yake muda mfupi uliopita hapa katika viwanja vya Discovery na wanafanya mazoezi kuanzia mida saa 12 ambao ni muda ambao wanacheza mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs. Na sasa nakwenda kuungana na kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola, tuambie tu jana na leo kiufundi kabisa mipango ikoje kuelekea kwenye mechi hii muhimu na kubwa kabisa barani Afrika. Matola, tuambie jana amefanya mazoezi na leo pia mambo yakoje kuelekea Jumamosi yetu?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumefika salama kabisa na tumefika watu wote wakiwa na afya njema kabisa. Tumeanza mazoezi yetu ya jana kwa ajili ya mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini nafurahi kwamba wachezaji wote wako vizuri. Tumefanya mazoezi japokuwa tumekuta baridi, lakini imekuwa ni vizuri, wachezaji wameanza kuielewa baridi. Tumefanya mazoezi vizuri jana na leo tunafanya katika muda ule ambao tutacheza mechi kwa ajili tuweze kuweza kuelewa hali ya hewa na kuweza kuizuia zaidi. Lakini tunachofurahi kwamba morali iko vizuri na vijana wako tayari kwa ajili ya game ya Jumamosi.
Focus ya kiufundi ni ipi kuelekea kwenye mechi hii?
Sio mechi rahisi, tunacheza ugenini, tunacheza ugenini siku zote, kwanza lazima muheshimu mwenyeji wako. Tunacheza ugenini, ukiangalia Kaizer Chiefs tumwangalia, sio timu mbaya kama jinsi ambavyo watu wanavyofikiria. Nafikiri ni timu moja nzuri, inacheza mpira wa haraka wa spidi. Kwa hiyo kitu cha msingi sisi kwetu kwanza ni kuweza kuzuia ile spidi yao. Kuzuia ile spidi yao, tunacheza ugenini lazima tuheshimu kwa sababu tuna mechi ya pili nyumbani. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni matokeo ambayo yani hatukushinda tusifungwe kwa sababu tuna mechi nyingine nyumbani. Kwa hiyo lazima tuheshimu kama wenyeji katika game hii.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana huyo ni Selemani Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba akieleza kiufundi kabisa kile ambacho anajiandaa nacho kuelekea kwenye mechi hii ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mazoezi ya leo ni tofauti na ya jana. Hii leo baadhi ya Watanzania waishio hapa Afrika Kusini wamejitokeza kwa wingi kuja kuishuhudia timu yao pendwa Simba ikifanya mazoezi, na hapa napata nafasi ya kuzungumza na baadhi yao. Bana, karibuni tuzungumze. Bana, mambo vipi? Karibu hapa, karibu. Mambo vipi?
Safi, habari za?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fortunatus Charles Kasomfi.
Okay.
Naam.
Tuambie mechi hii inazungumzwaje hapa Afrika Kusini, hasa hasa Johannesburg na Soweto?
Kwa ujumla ni mechi mojawapo kati ya mechi kubwa ambayo inazungumzwa kwa mwaka huu tangu mwaka umeanza, sababu pamoja na kwamba Sundown wanafanya jambo fulani, lakini Kaizer Chiefs kwa njia ambayo wanapita ya ligi imekuwa ni tofauti na hatua ambayo wamefika. Kwa hiyo washabiki wengi, kwa sababu Kaizer Chiefs ni moja kati ya timu yenye washabiki wengi sana kwa hapa, ikiwa na Orlando Pirates. Na pia katika masuala ya udhamini, jamaa wana udhamini mkubwa sana. Kwa hiyo wanaitambua na Simba sasa, kutokana na ukubwa wa uwanja wetu na Watanzania, ile ari na morali imekuwa ni kubwa sana, na wengi wanajiuliza kwamba hivi kweli Kaizer watapona? Kwa sababu Watanzania huko mtaani sasa hivi ujue, yani kila mtu anazungumzia Simba Kaizer. Na leo hii umeona Kaizer Chiefs wametoa draw na Moroka Swallows. Hii moja kwa moja inatoa nafasi kubwa sana kwa kuwajenga morali wa wachezaji wetu wa timu kutoka nyumbani kuwa na uwezo mkubwa, sababu bado Kaizer hivi leo kulikuwa kuna mpango watu wao waandamane kwa sababu wanasema nini kinaendelea katika Kaizer upande wa ligi. Hii moja kwa moja inatoa nafasi kisaikolojia kuwajenga watu wetu na kuwabomoa wachezaji wao ambao wengi wamekuwa katika hali ya kutokuelewa nini kinaendelea, kwa sababu Simba unajua hajapoteza kirahisi katika michuano hii, lakini wao tunasema by fluke wamefika katika hiyo hatua. Kwa hiyo tutafanya jambo jema.
Asante sana Fort. Tutaendelea kuzungumza mengi, lakini kwa sasa tukaungane na CEO wa Simba Barbara Gonzalez kiufundi kwa upande wa utawala naye atuambie mambo yakoje. Barbara, mambo vipi?
Poa poa poa. Wote.
Habari ya baridi?
Asante, asante.
Uko sawa sawa?
Niko sawa, nasikia baridi tu.
Tuambie kiutawala mambo yakoje kuelekea Jumamosi?
Mambo yako vizuri, kila kitu inaenda vizuri kama ulivyoona kwenye training team, tumejipanga vizuri, tuko tayari kwa ajili ya training yetu ya mwisho hapa Discovery, na Ijumaa tunaenda FNB.
Okay. Wachezaji wanakuambiaje ukizungumza nao? Siku zimebaki chache na mechi ni muhimu hii,
Wachezaji morali iko juu, unajua cha msingi tunawapa motisha siku moja kabla ya game, tunakaa nao, tunafanya kikao na tunatangaza rasmi bonus na vitu mbalimbali, ili wanajua ninapoenda kwenye match natafuta nini, sio tu mshindi but pia wanafuatilia, wana fight kwa ajili ya kitu fulani pia.
na bonus itakuwa nzito.
Lazima tuko kwenye quarter finals, lazima lazima.
Usinisahau kwenye bonus.
Sitakusahau. Asante.
Usiniombe Fatma Chikawe, nipo kwenye mpango mzima wa bonus wa klabu ya Simba. Bana Fatma Chikawe, kimsingi hiko ndicho ambacho kinaendelea kutoka hapa Afrika ya Kusini, Simba ikiwa timamu kabisa ikijiandaa, ikiwa kwenye mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mechi yake ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi itakuwa ni saa 12 kwa hapa Afrika Kusini, sawa na saa 1 usiku kwa hapo nyumbani.
Ningeshangaa sana kijana wangu Ahmed Ali, usichangamkie fursa hiyo kama kawaida na kujua wanaita Chawa Pro. Hongera na tukushukuru sana kwa muda huo mwafaka ambao tumepata kujua kile ambacho kinajiri. Wananchi hao wenyewe wamewasili huko Mtwara na Jumatano hii ambapo walikuwa wamefika hapo mapema leo kwa ajili ya maandalizi yake ya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Namungo ambao utachezwa mwishoni mwa juma hili, na hiyo ni Jumamosi kunako uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi.
Timu imeondoka Dar es Salaam leo na tayari imekwisha fika katika mji wa Mtwara ambapo tutaweka kambi ya mapumziko ya siku mbili kwa maana ya leo na kesho. Na kesho kutwa tutakwenda Ruangwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Namungo FC. So far kikosi kiko vizuri, wachezaji wako sawasawa, ila tuna majeruhi kidogo ambao wamebakia kama vile Yasini Mustafa ambaye matibabu yake ilikuwa ni ya wiki mbili na wiki moja imekwisha, lakini pia Carlos Carlinhos yeye pia wiki mbili na wiki moja imekwisha, lakini wanaendelea kupata matibabu, pamoja na Mapinduzi Barama ambaye kimsingi amekwisha pona, lakini anaendelea na zile taratibu ambazo zinatakiwa za kitabibu kuelekea kwenye kuanza mazoezi ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, wachezaji wengine wote wako sawasawa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu ambao utafanyika siku ya Jumamosi.
Ni Hassan Bumbuli huyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Tukirejea hapa takuja kuangazia wana Namungo wenyewe wanasema nini kuelekea mechi hiyo kubwa, babu kubwa ya VPL. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, karibu tuendelee na Mshikemshike Viwanjani. Awali nilikuambia tukirejea takuja kuangazia kuhusiana na wana Namungo wenyewe wanasema nini. Wana Namungo ni akina nani? Ni mashabiki hao wa soka wa Namungo kutokea kule Ruangwa mkoani Lindi. Pamoja na mambo mengine wamejinasibu kweli kweli, wakiamini wanakwenda kuonesha maajabu Jumamosi hii, wakizihitaji zaidi alama tatu kutoka kwa Yanga. Lakini usisahau wananchi wanaenda mapema wenyewe kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo muhimu kabisa ya VPL. Undani wa hayo na Muhammad Nyaulingo.
Kindamba. Bwana, hizi kelele ambazo unazisikia ni maandalizi tu na shamla shamla kuelekea mchezo dhidi ya wananchi Yanga, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Kassim Majaliwa hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Na mashabiki wanasema wamejiandaa na wanasema mwananchi akija hapa basi ajipange, huenda akapewa zawadi ya korosho pekee na akarejea jijini Dar es Salaam. Zaidi tuwasikie wao wanazungumziaje.
Kwa kila mtu anaokuja hawezi tu akatoka hawezi akatoka.
kabisa kabisa,
Kama Yanga anaweza kula tango, atakula tango, atajaa maji, tutankamua wenyewe maji, tunachukua maji yetu, yeye afu anatoka nkavu.
Mungo kwanza, wengine baadaye.
Ilipo
tupo mpaka kieleweke. Tunawakaribisha uwanja wa Machinjioni.
Tunawakaribisha Yanga
wakaja kukutana
watarudi kama kwenda.
Inaitwa South Killer.
Atoki mtu uwanja wa nyumbani.
Apilikiti
Apilikiti na atikisiki.
Ni burudani hizo kama ambavyo umezisikia na maneno yao umeweza kuyasikia, lakini tuko na kiongozi wao hapa. Hebu utuambie maandalizi nyinyi kama mashabiki yakoje, na hii ngoma inaitwaje? Kwanza uanze kutuambia hivi.
Hii ngoma bwana ni ngoma ya asili ya Kimwera inayoitwa Likundumbwi Ngongo, kwenye mabano Likomanga.
Likundumbwi.
Likundumbwi Ngongo, ukiunganisha unapata Likomanga.
Mnawaambia nini wapinzani wenu kupitia hii ngoma?
Kwanza hapa, kabla hatujawaambia wapinzani wetu, nyimbo hii tulioimba hii ni kuwahamasisha wachezaji wetu, na wenyewe wanajua. Tunawakiwa uwanjani pale tunawaambia wasifanye masiala, tusije tukafungwa. Wacheze mpira kwa bidii, tuwafunge wanaokuja hawa. Kwa mfano Yanga.
Mmejipangaje kuujaza uwanja pengine?
Kuhusu kuujaza uwanja, hilo kwetu kwanza sio tatizo. Yani tumejipanga yani vizuri sana.
Bwana, Kigoma ni kizuri na mimi nimevutiwa nacho kidogo, hebu na mimi nicheze kidogo. Twenzetu tucheze, twenzetu tucheze. Asante sana. Ni Kigoma hicho na mimi kikipigwa kinavutia kucheza, lakini tuweze kusubiri mambo yatakuwaje kwenye mchezo wenyewe. Mashabiki wao wamejipanga, Azam TV pia tumejipanga, tuko vyema kuhakikisha mtanange huo basi unakujia live kutoka hapa uwanja wa Kassim Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports Lindi.
Naam, Likundumbwi hilo na Likomanga wenyewe wanaita kule, ukifika maeneo ya Lindi wa Mwera ndio nyimbo zao hizo wakati wa unyago na sherehe mbalimbali ikiwemo za mavuno na kadhalika. Lakini tukiachana na hayo, ni kufahamishe kwamba uongozi wa kikosi cha manispaa Kinondoni KMC unasema uko tayari na umejipanga kupambana katika mchezo wa marudiano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Azam FC ambao utachezwa Jumamosi kunako uwanja wa Azam Complex huko Chamazi. Kaimu katibu mkuu wa kikosi hicho Walter Harrison anasema wanataraji kupata matokeo chanya, japo huo hautakuwa mchezo rahisi zaidi kutokana na kumbukumbu ya mechi iliyopita ya mkondo wa kwanza.
Tumeshahakikisha kwamba maandalizi yanaenda vizuri kuelekea mchezo dhidi ya Azam kama ambavyo imekuwa michezo mingine na kama ambavyo sisi tumekuwa tukijiwekea malengo ya mchezo baada ya mchezo. Timu imefika Dar es Salaam salama baada ya kutoka Ruangwa mkoani Lindi ambako tulicheza na Namungo na kupata sare ya bila kufungana. Baada ya kufika timu imeanza maandalizi ya kuelekea mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo so far so good, kila kitu kinaenda vizuri kwenye maandalizi ya mchezo huo na tunategemea utakuwa mchezo mzuri na tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi. Mchezo wa kwanza tuliweza kushinda kwa goli 1-0. Kwa hiyo tunaamini Azam watakuwa wanataka kulipa kisasi, lakini pia katika safari ya kuzitafuta nafasi za juu kwenye msimamo itakuwa ni chachu pia ya mchezo huo. Azam ni moja ya timu bora kwa Tanzania, kwa hiyo mimi naamini utakuwa mchezo mzuri sana. Mashabiki wote wajitokeze kuja kupata burudani ya sikukuu ambayo naamini wataifurahia.
Asante kwa kuambatana nami katika safari hii ya dakika karibia 30 hivi za kimichezo, mshike mshike viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kwa wengine niwatakie Eid Mubarak, lakini kwetu sisi tunaendelea bado na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.